Jumanne tunaanza semina yetu ya Kristo Mass.
Amen. Amina.
Semina yetu itakuwa ni maombi ya kufunga asubuhi mpaka jioni,
Amen. Amen.
jioni mpaka usiku, maombi ya mfululizo.
Amen.
Na ni muhimu sana kama unataka kubatizwa kwa ajili ya kushiriki meza ya Bwana siku ya tarehe 25, kwa sababu hiyo siku tutakuwa na chakula cha pamoja, lakini tutaanza na meza ya Bwana kabla ya chakula cha uponyaji na ufungulivu.
Amina. Ndio. Amina.
Na meza hiyo ni kwa wale ambao waliobatizwa.
Amen. Yes.
Hiyo meza ni tofauti na meza zote ambazo tuliwahi kushiriki, na ndio maana maombi yake ya kufunga yanaanza Jumanne mpaka Jumapili yenyewe.
Amina. Amina.
Na kuanzia hiyo Jumanne ndo tunaanza kuandikisha watu ambao wanaotaka kubatizwa kupitia ubatizo wa kweli, ubatizo sahihi wa Yesu Kristo.
Amen. Amina. Yes.
Ubatizo huo ninausimamia mwenyewe, ni wa kuzika magonjwa, kuzika mambo yote ya kale na kufufuka na mambo mapya.
Amen. Yote. Amina.
Hata kama uliwahi kubatizwa na mimi, lakini hapo katikati ukapita kwenye maruerue, uasi, uhuni na uovu, ukakaribisha tena mambo yale ya zamani yakakurudia, fanya uamuzi ya kutoka kwenye hiyo hukumu kwa kwenda kurudia katika maji kwa mara nyingine.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kuna watu wamekuwa kama mithali ile Yesu aliyosema, watu walioonja kipawa cha Roho Mtakatifu na baadaye wakanaswa tena, wakarudi nyuma, hali yao ya mwisho huwa inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Amen. Ndio. Amen. Ya kwanza.
Na mithali itakayotumika kwao ni nguruwe aliyeoshwa amerudi kugalagala kwenye matope, au mbwa aliyetapika ameyarudia matapishi yake mwenyewe.
Amen. Amina.
Hayo ni maandiko wala sio matusi.
Amen.
Kama ulishaoshwa alafu ukarudi tena kwenye matope, inafaa kuyafata tena maji kwa mara nyingine.
Amina.
Kwa hiyo tutatoa hiyo nafasi, na Jumanne tutakuwa na mafundisho kwenye hiyo semina maalum ambayo yatafundisha, na tuna vitabu vya ubatizo na vitabu vya Mungu wa kweli, ambao vitabu hivi ndiyo masomo ambayo tumekuwa tukifundisha hapa.
Yes. Amen. Amina.
Tunagusa kwa sehemu kufatana na mwezi wa 12, lakini ukitaka kumjua Mungu wa kweli unapata hicho kitabu na unaweza kujifunza vizuri na ukamjua unayemwabudu na hatima yako atakavyokufanikisha.
Ndio. Amina. Amen.
Unapoitika taratibu manake unaniloga.
Amina.
Hebu itika tena kwa nguvu zaidi.
Amina.
Sikukuu yetu ya Krismasi na mwaka mpya, tuna vazi jipya, vazi la kumpokea mfalme wa utukufu atakayezaliwa kwenye maisha yetu.
Amen. Amina.
Alizaliwa kwenye hori la ng'ombe mwanzoni, lakini leo tumemjua, tunataka azaliwe kwenye maisha yetu.
Amen. Amina Baba.
Ni lazima tuwe na mavazi ya kumvika na kumwondolea aibu yake.
Lazima.
Usipoitika sasa utakuwa umeshalogwa.
Amina.
Kwa hiyo mafungo yetu kwa siku za kwanza yatakuwa makavu.
Amen.
Kama Yesu atatuongoza aidha kuwa na uji jioni, tutatoa maelekezo.
Ndio. Amina.
Najua waoga wanaoshaanza kusingizia vidonda vya tumbo, lakini mafungo ni dawa.
Yes. Amina Baba.
Hata hivyo vidonda vyenyewe hutavitambua wala hutavisikia ukishaingia kwa ngazi ya kufunga pamoja na sisi makuhani wa Yesu mwenyewe.
Amina. Amen.
Usiogope kufunga.
Yes.
Tunataka tuvuke mwaka kwa kishindo, na mizigo yote uliyobebeshwa kwenye maisha yako toka tumboni mwa mama yako, ndani ya siku hizi kuanzia Jumanne tunaitua kwenye mabega yako.
Yes. Amen. Ndio. Amina.
Na utavuka mwaka ukiwa mwepesi.
Amen.
Na utachomoka kama mshale wa moto kuelekea kwenye hatima yako.
Amina.
Amina. Hiyo bado haina ushirikiano na madhabahu.
Amina.
Jumatano itakuwa ni siku ya ibada ya partnership.
Ndio. Amina.
Ambapo tunafunga jalada letu, kitabu chetu cha partnership.
Amen.
Kama hujamaliza, Yesu akufungulie milango, tukutane hiyo siku wakati umekamilisha.
Amina.
Na tutatoa vifaa vya kiroho ambavyo ni vya mwisho wa mwaka.
Amen.
Lakini pia na zawadi maalum kwa wale ambao watakuwa wamemaliza kadi maalum.
Amina.
Tutawakabidhi vifaa maalum ambavyo Yesu ametuagiza ambavyo ni vya kudumu.
Yes.
Vitakuwa alama kwako kwa kile ulichokifanya.
Amen.
Na Yesu akubariki.
Amina.